Tuko na my brother anajulikana kama Dogo Richie ndani ya nyumba. My goodness, he has a brand new jam ambaye amemshirikisha mzee mzima Mr. Seed. And you know anytime msanii wa Mombasa akashirikiana na Mr. Seed inakuwa ngenje mtaa. So tutakuwa tunaizungumzia kwa muda sio mrefu. Alafu pia ningependa tu kumkaribisha na swali la kwanza, ndugu yangu, imekuathiri vipi?
Yeah, ni pardon again.
Kuathiri vipi?
Imekuathiri vipi? Imekuathiri vipi?
Sasa ah!
Abdulswamad Sharif.
Story ya Mogoka imekuathiri vipi?
Gavana
Mimi angalia, mimi simo huko.
Richie.
Mi mtoto wa pasta ujue, mamangu mpasta yule hapendi mambo hayo.
Richie. Richie, tumekaa pale kwa studio za Stan Master Studio za MED pale Kisauni.
Amidi, kipindi kile.
Nitakuuliza tena,
Imekuathiri
imekuathiri vipi? Msemo wake Abdulswamad Sharif Nassir kusema kwamba Mogoka no.
Haijaniathiri wala.
ama umeukujia mwenyewe Nairobi?
No. Huenda nikakawia kawia huku.
Yes. Sasa utafanyaje ndugu yangu? Itabidi uende Mtwapa ama itakuwaje?
Ya, na mimi naona ni jambo zuri kwa sababu ni jambo zuri walai, kwa sababu yani kweli unaumiza ule watu hawalali bana.
Yeah.
Sijui niseme hatulali ama watu hawalali.
So out of experience.
Yeah.
Out of experience, ni ukweli kwamba kuna wanawake wanasema kwamba kidogo hii Mogoka inafanya wanaume something haipigi saluti.
Yeah, exactly. Yeah. Mimi nikiwa ni mmoja wao ambao nilikuwa natumia. Yeah, it's not a good thing but actually.
Inaua kabisa. Hebu let me know, inaua mzee hapa.
Yeah. Si kwamba inaua kabisa, but sometime unapata inaitwaje ile una ejaculate yani without, unaona sasa sasa ni mbaya.
Richie nini? Dogo Richie hapo atumie ni jambo.
Sasa ni mbaya kweli, ni mbaya kabisa. Ikiwa
Unapata kabisa wazungu wanatoka bila mpango.
yani wale wa white people they are coming out wenyewe
Yes.
Without anything they are coming.
without being purposed.
Ibaniwe Kenya nzima. Kama ni hivyo Kenya nzima ibaniwe.
Ibaniwe, yeah, ni mbaya, ni mbaya actually.
Ni mbaya.
Nini ambaye ilikufanya labda ukasema mimi sitaiendelea?
Yeah, kwa sababu kwanza hulali, unapata fatigue, unajua, alafu actually inakuumiza kizazi. So ni kitu ambacho unaona unaweza kama hujazaa unaweza kosa vijana. So niange advise watu waache, kwa sababu unajua kwanza tukianza kukula kitambo ulikuwa uko natural na ulikuwa uko fresh, lakini siku hizi kwa sababu ya demand imekuwa kubwa, wanaopuliza madawa ili ukue. Actually sasa zile dawa ndo zinafanya zinaleta hayo madhara yote. So ningewaambia sababu una demand watu waache, wanaopuliza madawa na nyinyi mnakula tu, si kitu kizuri ya.
Sugar Boy umesikia eh?
Mimi sio 001.
Unapulizwa madawa na wewe lazima ule tu hivyo hivyo Sugar Boy.
Ha.
Utaharibu.
Hey, okay. Anyway, karibu sana my brother. How have you been doing?
Thank you. Nimekuwa poa. Imekuwa long journey, Chris.
I know man, I know man.
Unakumbuka ukinisaidia those days.
I know man, toka mbali.
Tumetoka mbali sana yaise.
What? Look at this. Mimi nafurahi nikikuona uko ulivyo.
Ngoja, lakini ngoja kwanza Chris kwanza.
Yes, twende nalo, twende nalo.
Chris alikupatia show? Maana nakumbuka sana wasanii wa Mombasa walikuwa wanalia na Chris the best
Sana. Yani
Wacha aseme, wacha aseme.
sana.
mimi kwanza Chris alimpatia show ya kwanza, tukaenda wapi kule Wundanyi.
Voi. Tukaenda Voi undani nini?
Amazing.
It was a big show kabisa, ndo mara ya kwanza kabisa.
Sure.
Yaani mimi Chris ni mwanangu.
Sana.
Yaani kwanza studio na nje ya kazi.
Tena najua. Sio lazima niseme.
Yeah, kabisa.
Huyu ndugu yangu. Mimi ndo nakwambia nimemuona akiwa mdogo alikuwa anatoshana kama Zuli sasa hivi. Tuangalie sasa hivi.
Chris alikuwa lazima tuulize, manake wengi walikuwa wanasema oh, najua Chris bwana. Oh.
Maana mimi najua Chris rafiki yake pia karibu ni Gates Mgenge.
Yes.
Ndio.
Na Dogo Richie kuna ngoma ambayo hata amemuimba Gates Mgenge akisema jamani kwenye mziki majanga pale. Akisema hii 001 Kateli.
Haikuwa Gates, haikuwa Dogo Richie, ilikuwa jamaa anaitwa Bin Laden.
Hapana, mimi nakwambia mimi sinafuatilia.
Ilikuwa msanii anaitwa Bin Laden. Okay.
Huyu si yako hapa atakwambia. Ye mwenyewe kabisa alimuimba kabisa Gates Mgenge.
Yeah.
Kuna version mbili, kuna nyingine ambayo aliitoa Gates, line ya Gates na nyingine ilikuwa na ama nakosea Dogo Richie.
Yes.
Ni kweli.
Ukasema kabisa jamani bila shilingi pale kwa Gates hatuchezwi.
We.
Ambaye ni ndugu yake Chris Dabes.
Lakini Chris, those ones are behind, yani lazima watu wataongea, sio?
Yeah. Of course, of course, of course.
Kuna wale ambao wanasherehekea kwa ile ambao unafanya, kuna wale ambao pia wanaona kwamba kidogo there's a challenge. But anyway, Dogo Richie, what brings you to Nairobi?
Yeah, actually nimekuja nimeachia ngoma na rasmi na Mr. Seed. The other song ilikuwa ni Diet na Masauti, tulifanya ngoma mbili na In This Life, na sasa hivi tumefanya Lala na Mr. Seed. So nimekuja media tour. Thank God nilikuwa nataka hiki kipindi sana. Yeah, kwa sababu ni fan mkubwa. Yani Tatu sure, yani tatu ni sure kikweli.
Tatu shua. Oh, ukisikia tatu shua, kitu ya kwanza kile ni nini?
Yani vibe.
Oh.
Napenda kuna vibe, yani kuna mizuka kadhaa. Ni mimi mkiamka na mimi naamka. Na unajua sleeping is for the wicked.
Unajua kuna maheta wanafikiria, oh, ukisema tatu shua ni ile pakti.
Si hatulali.
So taki maheta kabisa. Hapa ni vibe kwenda mbele. So umekuja kudondosha your
Yeah, nimekuja. Yeah, my brand new song Lala, na inafanya vizuri so far, imetokana kama 3 days so far.
So how did you umepataje na mzee mzima Mr. CDO?
Yeah, nilimpata through a friend ambaye anaitwa Tom.
Nieleze baba.
Tom ni cousin yake Mr.
Japani.
Seed.
Oh. Samehe.
Tom ni cousin yake Mr. Seed. So nikamwambia, akanambia Rich, wewe una nyimbo nzuri, kwa nini usimshirikishe Mr. Seed? Nikamwambia nitampataje? Akaniambia ni cousin yangu, lakini kama hii ngoma mimi naipenda, Seed ataipenda. So alimtumia Seed na wow, Seed akarespond poa sana. Akasema hii nyimbo nimeipenda bro, ni nyimbo ni kali.
Dogo Richie ushakita mizizi Coast, tukubaliane hayo.
Yeah, kabisa.
Lakini right now it's high time ukite mizizi hapa Nairobi na Kenya kwa ujumla.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Naona umepiga collab na Mr. Seed. Hiyo ndo mikakati ya wewe kukita mizizi huku Nairobi na Kenya kwa ujumla, ama kuna mikakati ingine?
Yeah, nimefanya ngoma nyingi Mr. Seed, nimefanya ngoma na Mr. Flavour, na sifai kuziongea lakini wacha niwapatie tu kionjo.
Asema kwani iko nini?
Nimefanya ngoma nyingi na nimekule Coast mimi na jina, so it's high time kwamba pia niingie kwenye anga zingine.
Of course. Yes.
That's why na collaborate na watu wa Nairobi ambao wameshika Nairobi ni kupata fan base mpya kabisa. Na itakuwa hivyo this time na collab kibao, na collab na Trimio. Kwa hivyo kuna vitu mingi tu zinakuja, so nimejipanga mzee.
Arbantone is taking over. Labda what are you doing to make sure unaingia na hiyo wave?
Yeah. Yeah, kwanza ngoma hiyo ngoma ambayo next nimefanya na Trio, it's kind of Arbantone kiasi.
Oh, very good, very good, very good.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Now, tunapoendelea kusonga mbele, right now tunavyozungumza, mziki wa bongo ulikuja uka take over, mziki wa Nigeria ukaja uka take over, amapiano ukaja uka take over.
Yeah. Ndio. Ndio.
Bana, when is Kenyan music going to take over, mzee?
Me, I think we don't have an original sound in Kenya.
We don't have an original sound.
Yeah, exactly. Na hiyo ndo shida. Kwa sababu sisi tunaweza imba dance, kuna ma Chris Brown huku, kuna ma nini, yeah.
I love that. I love that. Hapa Kenya kuna ma Chris Brown, kuna ma 50 Cent.
Kuna kina ma Vybz Kartel wako hapa. So hatuna,
By the way, kuna mtu anajiita Cartel kabisa.
Yeah.
yeah.
Very true.
Yeah.
In fact, hata Vybz Kartel alimpost the cartel,
So hatuna sound yetu.
Yeah.
the cartel in Kenya.
Uh-huh.
Yeah.
Hapa Kenya tuko na 50 Cent.
Tuko na 50 Cent, tuko na Alikiba. Sasa hiyo ndio inakuwa shida, hatuna sound.
Okay. True. So what are you gonna do? Tutafanya nini kubadilisha haya?
Yeah, watu wawe creative enough we need to have our own sound ambao tuitrendishe kama vile South Africa, they have their own sound na unaona venye imetrend the whole world.
Wako na Kuwaito, wako na amapiano,
Amapiano.
Yeah.
wako, yani they have amazing sounds, eh?
So hizi mnaita Arbantone nini ni sound za watu. Sisi
Arbantone una feel ni sound za watu? Why would you think so? Watu walikuwa wanasema kwamba Arbantone ndo sound yetu.
hizi mimi naona ina sound somehow Jamaican style kiasi, unaona dancehall unaona, eh?
Oh, juu wanatumia zile biti, zile biti.
But sisi hapa tukienda coast kuna bango, you can fuse bango with the Giriama sounds na you come. Me by the way nimekuwa nikiwork on that. Nafikiri nita yeah, nimekuwa exactly, nimekuwa nikiwork, nataka ku create a new sound, ambayo naiworkia sasa hivi, na maybe kuna song nitatengeneza itakuwa very unique, unajua, na mwanzo waga watu hawapendi kukubali new sound, but tukiitumia hivyo hivyo watu wataikubali tu.
Nilikuwa nataka nikuulize wewe kama Dogo Richie, what are you doing to get our own sound?
Kwa hivyo it's high time to a creative ma producer kwanza, kama wananisikiza waweze ku create their own sound, itakuwa poa sana, itakuwa easy sisi kupenetrate kwa countries zingine.
Amazing, amazing.
Yeah.
All right, now sitaki tuzungumze zaidi. Tumesema kwamba kuna brand new jam.
Yeah.
Dogo Richie, Mr.
Yes.
Seed, video tayari nje, ngoma tayari nje.
Yes. Kabisa. Ngoma tayari nje.
Kwa mara ya kwanza ndani ya radio zaidi ya radio.
Kabisa. Yani no mafire.
Umesema lazima uanzie hapa.
Yani lazima nianzie hapa.
Ya Mungu wewe. Dogo, bana, I wish you all the best.
Yes. Thank you.
Nataka tuguzie mziki, alafu tukifunga na wewe, si ndio?
Yes. Kabisa.
Tena una hai. Tuko tayari DJ Young, let's go. Dogo Richie, thank you very much my brother.
Thank you, thank you, thank you, Chris.
You know I appreciate you bana. Yani mimi wewe ni mtu wangu mzee.
Ah, kabisa, umenisupport since day one.
Yes sir.
Nazuli hapa.
Yes sir.
Yani you guys amazing.
Yes sir.
Nashukuru sana.
Hey.
Pia nashukuru timu yangu kule wananisikiza. Hadi mnasikizwa jameni, mnasikizwa mpaka na wadosi.
Asante. Hata bosi amesema yuko ndani.
Yaani Victor, boss Victor yule amesema kwanza anawadai nyinyi.
Bosi yuko ndani. Bosi Victor yuko ndani.
Ai, ai, ai.
Anatudai.
Amesema boss nikitoka hapa mnanilipa kadhaa na apate lunch. Yeye ni boss.
Safi. Usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi.
Ushaona, pia ningependa kubig up watu wengi sana pale nyumbani ambao wananisikiza. Ningependa kubiga pia tumekuja na mrembo. Nieleze ama niache?
Eleza, eleza.
Nimekuja my behalf, ni mrembo wangu hapa Maria, mani natembea na vigezo vyote.
Kia Mungu da. Chikia la blush maskini.
Yeah. Yeah, so niko full mikoba. Ningependa Wakenya wanisupport maze, nimeanza kitambo.
Yes baba.
I'm doing good music.
Yes, yes, yes.
Sasa ni wao Wakenya wanisupport.
Tupatie handles, tupatie handles, Rich.
Yeah, Dogo Richie kila mahali.
Tupatie handles.
Dogorichi.
All right.
Pia wakitaka pale Ka Records Kenya ambayo ni record label ambayo imenisign, ndio wamefanikisha mambo yote. Pia wanisearch pale watapata matukio yangu. Yeah, but Lala iko YouTube, iko in all digital platforms sasa hivi.
All right.
Let's go.